Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu sana katika YouTube channel yetu. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu, basi unaweza kujiunga na sisi kwa kubonyeza sehemu ambapo pameandikwa subscribe, lakini pembeni kidogo kuna sehemu ambapo kuna alama ya kengele, basi bonyeza pale, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Lakini bila kusahau hivyo, kama unakubali muziki wa bongo, lakini pia kama unaikubali WCB Wasafi, gonga like kubwa sana kuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unasapoti muziki wa Tanzania na unakubali muziki ambavyo upo sasa hivi, muziki fulani wa competition kubwa sana, so heavyweight, gonga like kubwa sana. Alafu tunaelekea pia sambamba kabisa kupitia hapa the title. Moja kati ya kitu ambacho kinazua sintofahamu, lakini pia kinazua yani watu wanakuwa wanashangaa kabisa, ni msanii mpya kutoka WCB Wasafi kutambulishwa rasmi kabisa. Lakini pia huyu jamaa anaitwa Hans Tony, lakini watu wengi sana walimuona Hans Tony, kama umjui au kama umfahamu, alikuwa kwa mara ya kwanza kabisa anaonekana kwenye video au kwenye TV baada tu ya baba yake mzazi kufariki dunia. Baba yake ni Banza Stone ambaye alikuwa mfanya muziki wa bendi au muziki ule ambao wanaimba live bendi mora bana, na kama mtu ambaye anafuatilia burudani vizuri sana itakuwa unamjua Banza Stone. Sasa katika muziki ule wa dansi ambao alikuwa anafanya baba yake, yeye akahojiwa akasema, wewe utakuwa mwanamuziki? Akasema nitakuwa mwanamuziki. Lakini pia alionekana kwa mara ya pili kwenye nyimbo au kwa mara ya kwanza kabisa kwenye nyimbo akiwa anafanya nyimbo na bidada Maua Sama, na kufanya ile nyimbo iwe na energy kubwa sana na watu kuirequest sana na nyimbo kuzua yani bamba to bamba, yani vibe likawa kubwa sana Tanzania nzima, na hata mtoto mdogo siku ya leo ukiwaambia kuhusu ule wimbo itakuwa anautambua vizuri kabisa. Wimbo ule unaitwa Iokote na ule wimbo ulikuwa wa Hans Tony, lakini pia kwa sababu yeye alikuwa anatafuta jina, anatafuta title, ajui jinsi gani ambavyo atatoboa au jinsi gani ambavyo atakuwa mkubwa katika muziki wa Bongo Flava, akamwambia dada Maua, mimi naomba huu wimbo uwe wako, alafu ufanye kama mimi unanishirikishe. Na and of course ukweli ni kwamba ule wimbo uliandikwa na Hans Tony. Sasa Iokote ndio ngoma ya kwanza Hans Tony kuonekana katika tasnia nzima ya burudani na Watanzania wakapata kumjua na akatambulika mule, watu wakasema kumbe huyo dogo ni mnyama sana na anajua sana kuimba Hans Tony. Lakini pia ikampatia platform kubwa sana kupanda majukwaa mbalimbali kuimba Hans Tony hivi na vile. Lakini pia akaonwa na Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba kutoka mbuga ya Tandale. Huyu inamaanisha kwamba yule kijana ambaye sasa hivi anajiita yeye Simba na mbabe huyu wa muziki wa Bongo Flava sasa hivi ni msanii ambaye kati ya wasanii ambao wanatuwakilisha vizuri sana Tanzania, East Africa ni pia duniani nzima wanamjua huyu Diamond Platnumz, na ni msanii ambaye anamiliki rekodi lebo yake ambaye ana wasanii kadha wa kadha. Sasa hivi tunaona kwamba katika rekodi lebo yake kuna msanii ambaye anaitwa Zuchu na anafanya vizuri of course, na kuna wasanii kama kina Lava Lava, Mbosso Khan, Dali, ni bila kusahau Chui, Rayvanny, Vanny Boy, mtu mbaya mwenyewe ambavyo anajiita. Sasa Hans Tony baada ya kuonekana katika ile ngoma, lakini pia akakaa kimya kwa muda mrefu, watu wakajiuliza Hans Tony yuko wapi? Yuko wapi Hans Tony ambaye tumemwelewa sana? Yuko wapi Hans Tony yule dogo wa Iokote? Yuko wapi fundi wa kuimba, fundi wa kuandika? Na watu wengi sana wakajiuliza maswali kuhusu Hans Tony, na ukweli ni kwamba Hans Tony alikuwa yupo WCB Wasafi akiwa ananolewa, ili mradi aje kutoa ngoma, na akija aje katika energy ya kutosha sana, yani aje kama msanii fulani ambavyo yuko heavyweight. Na Hans Tony kwa muda mrefu sana yupo WCB Wasafi ananolewa, lakini pia rasmi this time around anatambulishwa kama msanii officially kabisa wa WCB Wasafi. Na kipindi chote hiki alikuwa anafanya mazoezi na kuandika nyimbo na kurekodi, na mara kadhaa alikuwa studio na S2Kizzy, na tunajua kwamba S2Kizzy ni msanii lakini pia ni producer ambaye sasa hivi yupo sana Bennett kabisa na Diamond Platnumz. Hata kama S2Kizzy na brand yake ambayo inaitwa Pluto Nation, lakini pia yupo Bennett na Diamond Platnumz, na mara kadhaa ni producer ambaye anamfanyia ngoma, na Raiza siku hizi ni mtu ambaye anamix ngoma. Sasa kwa kipindi hiko kirefu ambacho alikuwa analewa Hans Tony ili kuwa msanii bora kabisa na kutambulishwa rasmi kabisa kama msanii wa WCB. Yapo maneno baadhi ya watu ambao wapo kwenye familia ya WCB walikuwa wanaongea kwamba Hans Tony alitoka, na of course ilikuwa plani aanze kutoka Hans Tony kabla ya kutoka Zuhura Omari, inamaanisha kwamba Zuchu. Sasa hivi Hans Tony ni muda wake wa kutoka kabisa, na ni anakuja na ngoma zake nyingi heavyweight, na watu wakasema kwamba Konde Boy amemtoa Ibra, na mara kadhaa Konde Boy anakuwa anafananisha na Harmonize na watu wengi sana wanasema Konde Boy sasa hivi anaendana kama Diamond na amechukua nafasi ya Alikiba. Lakini pia Konde Boy na record label yake amemtoa Ibra na huko ametolewa Zuchu. Lakini ilikuwa ni zamu ya Hanstone, lakini wakasema kwamba Hanstone tulia kwanza, tumtoe mwanamke ili aweze kutambulisha na kuwakilisha wanawake wenzake ambao wapo mtaani na aweze kuinspire watu mbalimbali ambao wanapenda burudani. Labda kuna watu kadhaa ambao wanawake wanapenda kuingia katika game lakini hawapati tobo au hawezi kube inspired. Tumtumie Zuchu ili kuwa inspire watu wengine. Sasa hivi tunaona kwamba Zuchu amekuwa mkubwa sana na ni msanii ambaye sasa hivi bila milioni 20 umchukui. Na maneno haya aliyozungumza Sallam SK Mendes au Don Mendes ni manager Diamond Platnumz, akasema kwamba tumetumia nguvu nyingi kumbrand bidada Zuchu, lakini pia bila milioni 10 huwezi ukamtoa kufanya show sehemu yoyote ile. Sasa Hanstone katika utambulishaji wake utakuwa ni heavyweight, manake wanambrandi wiki nzima kwamba kutakuwa na kitu ambacho kinafanyika Wasafi, tutege sikio Wasafi. Na watu wengine walifikiri kama ni ngoma ya Diamond Platnumz, lakini pia kumbe sio ngoma ya Diamond Platnumz, ni utokaji wa Hanstone, huyu mtoto ambaye ametoka katika familia ya muziki. Na Diamond Platnumz safari hii amesajili wasanii ambao wametoka katika familia ya muziki. Tukiangalia bidada Zuchu pia ni mtu ambaye ametoka katika familia ya muziki, mama yake ni Khadija Kopa, na huyu Khadija Kopa tunamtambua kama ni malkia wa mipasho Afrika Mashariki na Kati, na mwenyewe anasema kwamba hapatikani Marekani, hapatikani Ulaya, hapatikani Uarabuni, lakini pia anapatikana East Africa, sehemu moja ambapo inaitwa Tanzania. Na maisha Zanzibar na Tanzania ni vitu viwili ambavyo viko pamoja, ni kama shilingi moja ambayo ina pande mbili. Sasa tukiangalia Hanstone na yeye baba yake Banza Stone alikuwa ni mtu ambaye anafanya muziki wa live band, ni mtu ambaye alikuwa anafanya muziki wa bendi, lakini pia huyu mtoto wake naye anafuata mule mule, na vocal yake of course ni mtu ambaye ana sauti nzuri sana huyu Hanstone. Na always inasemekana na Diamond mwenyewe anaamini kwamba katika wasanii ambaye yeye anawasaini katika record label yake anazingatia sana uandishi na pia na sauti. Lakini pia ukiangalia watu wengi ambao wako WCB Wasafi ni watu ambao waandishi wazuri, na anasema hivi kwa sababu kama akimchukua msanii wake wakienda nje ya nchi ikatokea korabo ya fasta fasta, yule msanii aweze kuwa na uwezo wa kuandika nyimbo pale pale na kufanya collab. Tukiangalia Mbosso ni mtu ambaye anaandika sana, na kama Mbosso nyimbo ya Je Utanipenda ni mtu ambaye ameingizia maneno mule, lakini pia Harmonize kipindi kile alikuwa ni mtu ambaye anaandika vizuri. Rayvanny ni msanii ambaye anaandika ni bora kabisa. Lava Lava naye ni msanii ambaye anajua kuandika, bila kusahau Zuchu anasifiwa kwamba anaandika nyimbo mwenyewe na anaimba mwenyewe. Sasa na huyu Hanstone ni mtu ambaye uandishi wake kwa sasa hivi Tanzania tunautambua na tunaujua kwa sababu ile Iokote ya Maua Sama, mwandishi wa ile ngoma ni Hanstone. Sasa Hanstone sasa hivi this time around yuko WCB Wasafi, yani kule Usafini kwenye mabalaa mazito kabisa. Sasa unatarajia nini kutoka kwa Hanstone? Kama Lava Lava tunaona ni msanii ambaye anafanya vizuri kabisa, na kuna ngoma ambayo ameshirikishwa na RJ the DJ Romy, Vice President wa WCB Wasafi, ambaye inaitwa Sexy Mama, na nyimbo ambayo sasa hivi ina iti iko hot, yani ina energy ya kutosha kabisa. Lakini pia tukimwangalia mtu kama Mbosso ni mtu ambaye yani Komoro kule wanasema kwamba hivi vile ni visiwa vya Mbosso, yani yeye akienda kule anajaza, hata kama akapiga show kila weekend anajaza uwanja. Ni mtu ambaye of course anajua kuandika na anaimba muziki wake wa mahadhi yake yale ambayo anayafanya kama ya Kihindi fulani hivi, ndio maana anajiita Muhindi wa Kusini. Lakini pia tukirudi katika Rayvanny, huyu ndio moto wa kuotea mbali. Kwanza ni msanii ambaye anaongoza kwa ubunifu mkubwa kabisa Tanzania. Akiingia kwenye stage utabiri, yani huwezi ukajua kwamba ataingiaje. Huyo ni Rayvanny na ni mwandishi na mzuri sana katika swala zima la kuandika ngoma. Na pia tukimwangalia Diamond Platnumz, yeye mwenye Chibu Dangote ni mtu ambaye anaandika ngoma vizuri na ni mtu ambaye anafanya vizuri katika muziki. And of course baada ya kujua hayo kwamba Hanstone na yeye anaandika na ni mwandishi mzuri, akanolewa, amerekodi ngoma nyingi sana pale WCB Wasafi chini ya producer Stukiz, lakini pia bila kusahau chini ya producer Riser Classic, na this time around akaamua kwamba ni muda sahihi wa kumtoa huyu Hanstone. Na kama nilivyokuambia kwamba maji hufuata mkondo wake. Hanstone baba yake ni marehemu Banza Stone, na yeye ni mwanamuziki pia, alikuwa na alifanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa dansi bongo, muziki wa live band, na alifanya vizuri. Sasa huyu Hanstone, kipi ambacho unatarajia kutoka kwa Hanstone? Unajua kwamba atakuja na energy ya kutosha, atawafunika wale wasanii wengine wadogo wadogo, au atakuja kikawaida? Sasa wewe guess what, alafu andika comment yako hapo chini, alafu niandikie kwamba unahisi atakujaje kujaje huyu Hanstone.
Shadi Romi, that's my name. Karibu sana, endelea kusubscribe kuwa na sisi pamoja kabisa, sambamba kabisa na sisi. Till next time, tukutane hapa hapa.